Imeelezwa kuwa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma kimekamilisha hatua muhimu ya mchakato wa ndani wa kisiasa kwa kuchuja na kupendekeza majina ya wanachama wanaowania kugombea nafasi ya ubunge katika majimbo mbalimbali ya mkoa huo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vyanzo vya kuaminika vya vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vimedokezwa na mmoja wa wajumbe wa kamati za siasa ya CCM mkoa wa Kigoma vimeeleza kuwa mchakato huu ulioanza katika ngazi ya wilaya ulilenga kupokea na kuchambua majina ya wagombea waliokuwa wamejitokeza katika hatua ya awali ya kuchukua fomu na kurejesha fomu, kisha kuyapitia kwa kina kabla ya kuyawasilisha ngazi ya mkoa kwa uchujaji zaidi. Katika jimbo la Kigoma mjini, wagombea waliokuwa wakichuana katika hatua ya awali walifikia 9, lakini kupitia kikao cha wilaya majina yaliyopendekezwa ni ya Kilumbe Shabani, Baran Muhuza na Dr. Ahmed Sovu. Hata hivyo, mara baada ya majina hayo kufikishwa ngazi ya mkoa, wajumbe wa kamati ya siasa ya CCM mkoa wa Kigoma walifanya uchambuzi upya na hatimaye kupendekeza majina ya Kilumbe Shabani, Baran Muhuza na msanii maarufu anayefahamika kwa jina la Baba Levo, wakiamua kumuondoa Dr. Sovu kwenye orodha hiyo ya mwisho. Kwa upande wa jimbo la Kigoma Kaskazini, ambapo jumla ya wagombea waliokuwa wamejitokeza walikuwa 15, kikao cha wilaya kilipendekeza majina ya Peter Serukamba, Asa Makanika na Bihadija. Majina hayo yaliungwa mkono pia na ngazi ya mkoa, hivyo kupitishwa kama mapendekezo rasmi ya kutumwa katika kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kwa ajili ya uteuzi wa mwisho wa mgombea mmoja. Katika jimbo la Kasulu mjini, wagombea 14 walijitokeza katika hatua ya awali, ambapo ngazi ya wilaya iliwapendekeza Profesa Joyce Ndalichako, Mr. Chocha maarufu kama Dubai pamoja na Mr. Dodia. Hata hivyo, kikao cha mkoa kilifanya mabadiliko na kuondoa jina la Dodia na badala yake kumuingiza Nsanzugwanko, huku majina ya Profesa Ndalichako na Mr. Chocha yakibaki kama yalivyopendekezwa awali. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Lakini kwa uchache tu kupitia comment za baadhi ya wadau ni kama ifuatavyo, na mimi nitakwenda kusoma comment zao kwa uchache tu. Huyu anasema hakuna chawa yoyote ataingia bungeni, niko pale, yeye kacheka bwana. Huyu mwingine anasema tunaomba ya mkoa wa Tabora, taarifa utaendelea kuyapata kadri ambavyo tutaweza kupata taarifa hizi. Huyu mwingine anasema huyu anaweza kaingia bungeni huyu, sawa. Unamuondoa dokta unamweka Baba Levo ambaye hajui hata neno muswada lina maana gani, alafu hao ndio wanakuja kutengeneza katiba mpya. Huyu anahoji hivyo. Mwingine anasema Serukamba hamna kitu, bora Baba Levo. Sijui ana maana gani, lakini ni maoni yake. Sawa. Hizi ni tetesi tu ambazo kila mtu anakuwa anatoa maoni yake na vitu vinaendelea kuwa kama hivyo. Bana, nione kwenye comment maoni yako, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.